Kama mnavyofahamu kwamba kwa muda mrefu sana wananchi walikuwa na kilio cha muda mrefu kuhusu upatikanaji wa vitambulisho vya taifa. Sasa kufuatia kilio hicho, tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilituwezesha Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa fedha taslim shilingi bilioni 2.5 kuweza kununua kadi ghafi na hivyo basi kuweza kutengeneza vitambulisho vingi kukidhi mahitaji ya wananchi. Sasa kufuatia hali hiyo, sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tulikuja na mkakati wa kuzalisha vitambulisho kwa wingi sana ambao tuliuita ni mass production, na mkakati huu ulikwenda sambamba na mkakati wa kusambaza na kugawa vitambulisho kwa wananchi nchini kote. Tulizindua zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho mwezi Oktoba mwaka 2023 kule mkoani Mara na likaendelea katika mikoa yote Tanzania. Mpaka sasa tunafurahi kwamba tumekwisha zalisha vitambulisho vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa maana ya watu wote ambao walikuwa na namba za utambulisho wa taifa tumeweza kuzalisha vitambulisho vyao na kuvisambaza, na niseme tu takriban vitambulisho milioni 21 tumevizalisha nukta tatu na vitambulisho milioni 19 vimekwisha kuchukuliwa mpaka wakati huu tunapozungumza. Sasa pamoja na mafanikio hayo ya kuweza kuzalisha vitambulisho hivi na kuvisambaza kwa wananchi, bado kuna changamoto ambazo zimejitokeza, na changamoto ya kwanza ni kuendelea kuwepo kwa baadhi ya vitambulisho katika maeneo ambayo tuliyapeleka kwenye ofisi za serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, kata na shehia kwa upande wa Zanzibar. Lakini changamoto ya pili ni baadhi ya vitambulisho kuonekana vimefutika majina, vimefutika tarehe ama picha. Sasa nitoe rai kwanza kwa vitambulisho ambavyo bado viko katika maeneo hayo ambayo tuwapelekea wananchi, na kama nilivyosema bado viko vingi na tatizo hili liko katika maeneo ya mjini, basi wananchi wajitokeze wachukue vitambulisho vyao. Lakini kwenye changamoto hii sasa ambayo imejitokeza, ambayo ni kufutika kwa maandishi kwa nyuma na mbele, niseme tu kwamba ni changamoto ambayo kimsingi ni vitambulisho vichache sana ambavyo vimekumbwa na hiyo changamoto. Ni takriban vitambulisho kama 21,224 kwa takwimu tulizonazo ambavyo vimekumbwa na hitilafu hii ya kufutika kwa maandishi. Sasa unapochukua takwimu hizi ama kiwango hiki, kiasi hiki cha milioni 21,224,000 kati ya vitambulisho milioni 21,232,098, utaona kwamba ni kama asilimia 0.09 tu ya hivi vitambulisho ambavyo ndio vimepata hiyo hitilafu ama changamoto ya kufutika. Sasa nianze kwa kusema kwamba katika tasnia au katika sekta yoyote ya uzalishaji, changamoto kama hizi za baadhi ya products kutotoka vizuri ama kuwa na hitilafu ni jambo la kawaida. Na si Tanzania tu au kwetu tu, lakini duniani kote ni kitu cha kawaida. Ninyi waandishi mtafahamu kwamba hata makampuni makubwa kama yanayotengeneza magari au kampuni za simu kadhalika zinakumbana na changamoto kama hizi kwamba kuna baadhi ya products zinakuwa na defect, na baada ya hapo basi tunatazama au yanatazama namna gani ya kwenda mbele, ni changamoto za kawaida. Sasa ni changamoto ambayo na sisi kwetu kama nilivyosema imejitokeza. Sasa nini ambacho tunakifanya? Kwanza moja, kwa sababu ni swala la kitaalamu, basi wataalamu wanaendelea na uchunguzi kuweza kubaini kwamba tatizo pengine lilikuwa ni nini na kuweza kusababisha baadhi ya vitambulisho hivi vichache kuweza kuwa na hiyo hitilafu. Lakini jingine ambalo tumelifanya na ndio la msingi zaidi vile vile ni kwamba tumetoa wito, na nitumie tena nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wale wote ambao vitambulisho vyao vina hii kasoro ama vina hii hitilafu ya kufutika maandishi, picha au tarehe na vitu vya namna hiyo, basi tunawaomba wavirejeshe katika ofisi zetu za NIDA mahali ambapo walijiandikisha ama mahali ambapo ni NIDA ya ofisi za NIDA ambayo iko jirani na wao, pale watavikusanya na kuvirudisha ama waviache Kwenye ofisi za serikali za mitaa wanaokwenda kuchukua, na vitakusanywa na kurejeshwa. Na nitoe rai kwamba watendaji wa serikali za mitaa wavikusanye vitambulisho hivi ambavyo wananchi watakuwa wanavirudisha ambavyo vina hitilafu na wavirejeshe kwenye ofisi za NIDA na kadhalika. Na hata maafisa wetu tumewapa maelekezo hayo kupita na kuvikusanya hivi, na tutawachapishia wananchi wote wenye vitambulisho vyenye changamoto hii bure bila malipo yoyote. Sasa wakati ambapo vile tunaendelea na wataalamu wanaendelea na uchunguzi kama nilivyosema, basi lengo ni kujiridhisha, kujua tatizo ni nini, na itakapokuwa imebainika, basi dhamira ni kwamba mkandarasi aliyehusika basi atafidia kwa kurejesha idadi ya vitambulisho ambavyo vitakuwa katigasi ambavyo vitakuwa vimeonekana kuharibika. Kwa hiyo nirejelee kusema kwamba vitambulisho vya NIDA, kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa ambao unaendelea na wengine wakisema kwamba vitambulisho vya NIDA pengine ni duni ama ni hafifu ubora wake. Naomba niseme kwamba vitambulisho vya NIDA ni ubora wake ni mkubwa sana na umekidhi vigezo vyote vya kimataifa. Hii ni hitilafu ndogo tu iliyotokea na ni jambo la kawaida kama nilivyosema katika sekta yote ya uzalishaji kutokea hitilafu kama hizi. Cha msingi ni kwamba baada ya hapo tunafanya nini? Kama nilivyosema, hizo ndio hatua ambazo tumezichukua. Moja, kuwataka wananchi warejeshe hivyo vitambulisho na watatengenezewa bure, na ofisi za watendaji wa mitaa tumeelekeza kuzikusanya vitambulisho hivyo na kuvirejesha ili tuvichapishe bure. Lakini pili, wataalamu wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kwamba tatizo lilikuwa nini. Basi baada ya hapo tukishajiridhisha, basi hivi ambavyo vitaonekana vimekuwa na dosari, basi mkandarasi atafanya fidia. Kwa hiyo hakutakuwa na gharama yoyote ya ziada kwa serikali. Kwa hiyo huo ndio wito ambao nilipenda kutoa na wananchi waelewe namna hiyo kwamba hicho ndicho kilichotokea na ndizo hatua ambazo sisi kama mamlaka tumezichukua na tunaendelea kuzichukua.
Kuna mwananchi wa kawaida ambaye kwa sasa ndo anatusikiliza, pengine anatamani kujua kama akikosa kitambulisho kwenye serikali za mitaa labda afika maeneo gani na vipi mwitikio kwa ujumla wake?
Asante sana. Tutoe rai na kumekuwa wakati fulani na hizo kesi ambazo ni chache sana kwa ujumla wake. Unapokwenda kwenye ofisi ya serikali za mtaa kuangalia ama kuchukua kitambulisho chako, inapotokea huku kukuta kule kitambulisho chako, nenda kwenye ofisi ya kata. Kinaweza kikawa kiko pale kwenye ofisi ya kata, na kama kwenye ofisi ya kata bahati mbaya huku kupata pale, basi tunakusihi nenda kwenye ofisi ya NIDA ya wilaya yako, utapata maelezo na pengine utakikuta kiko pale. Na wataalamu wetu pale, maafisa wetu wanaweza wakakuonyesha kwamba kiko mahali fulani, wakakueleza kiko mahali fulani, ukaenda kuchukua, ama kikawa kiko pale ukakichukua. Tumepata hizo kesi lakini ni chache sana. Kwa ujumla wake, wengi ambao vitambulisho wanakwenda kuvifuata wamekuwa wakivipata, isipokuwa kesi chache sana ambazo kama hizo kuzungumza. Na hiyo ndio wito wetu kwamba waende kwenye ofisi za serikali za mtaa, wakikosa basi nenda ofisi ya kata, ukikosa pale nenda kwenye ofisi ya NIDA ya wilaya yako, bila shaka utakipata ama kupewa maelezo ya wapi kilipo.